Okay, ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani tena nilikuahidi kwamba tutamtafuta ambaye anasemekana kuwa yeye ndo kingi wa hapa kwetu wa filamu, na vile vile tumebahatika kukumbana naye kwa siku ya leo. Kwa hiyo sina budi ya kwenda kumpa mic labda aende kujitambulisha kwa majina mwenyewe. Bro, salama.
Ah, fresh.
Labda ndugu mtazamaji angependa kufahamu unaitwa kwa jina la nani?
Kama wanavyonijua jina langu naitwa Elocho. Kwa majina kamili niite Daniel Kilozo. Kwa kifupi unaniita Daki. Yeah.
Ya bro, kitambo sana sijakuona na vile vile watazamaji walikuwa na maswali mengi kuhusu wewe, inakuwaje? Maana unakuwa adimu sana kuonekana hapa, sijui ulikuwa unapotelea wapi bro?
Unajua ili kitu cha kwanza usiweze zaidi sana kwanza kuonekana kwa sababu ya kazi. Maana unapokuwa unaonekana muda wote, hata tukienda United States of America kumpata mtu inakuwa ni nadra kwa sababu ya kazi. Kwa kitu ambacho kilichokuwa kimenipoteza ni kwa sababu ya kazi.
Tuseme ulikuwa kikazi zaidi.
That's why, yeah.
Ya, labda watazamaji wangependelea kufahamu labda ni kipi ipi ambacho unakiandaa, maana ni muda nadhani filamu yangu ya mwisho labda kufuatilia ilikuwa inaitwa Mangya. Mangya ya labda baada ya Mangya ni kipi ambacho kinakuja?
Ya kwanza movie ambayo inapanda na kitu ambacho tulichokitengeneza zaidi sana na ratiba za mwaka 2023 ni kuhusiana na kile ambacho kwanza kilitayarishwa, na ni hiyo movie ambayo inaitwa Manja. Manja ndio kwenye Kiswahili. Yani ukisound Manja ni Kiswahili. Manja ndo Kibembe. Kwa hiyo umesound vibaya ni Manja. Yeah.
Ya, na tukiegamia hapo hapo, mimi nilijaribu kufuata sini baadhi na nikawa ninasoma comment za watu fulani hivi, wakawa wanasema kwamba bro, mbona anafosi sana Kibembe? Ya, imekuwaje hiyo bro? Maana watu wengi wana comment kwamba unafosi labda kuongea Kibembe afu kinakuwa kinakupiga chenga zaidi, sijui imekaaje hiyo nalo.
Mimi sihisi kabisa kama nafosi Kibembe. Ya, unajua kila mtu ameumbwa na kila mtu ameumbwa kuwa mwanadamu na kila mtu ameumbwa kuwa mwanaume. Kadri ulivyoumbwa kuwa mwanaume ndivyo ulivyoumbwa na hali tofauti pia na ulimi tofauti. Shelewa. So mimi of course naweza nikasema hicho kinaweza ikategemeana na kile ambacho nilichokifanya hapo awali, kwa sababu mimi nilikuwa nikisoma sana Kiingereza. Kwa hiyo nikapenda sana Kiingereza sana, lakini kaja kugundua kwa nini sipende Kibembe. Kwa hiyo nikarudia nyuma, ikawa kuna ugumu fulani hivyo wakati napoongea basi wanielewe kihivyo. Of course that's why.
Ya, na tukiangalia sini zako huwa mara nyingi huwa unafoka sana mpaka inafikia stage watu wanakuwa wanasema huyo jamaa labda ndo hali yake halisi hivi. Labda ndugu mtazamaji wa Moz Public TV angetamani labda aelewe kidogo tu hali yako halisi zaidi, labda tofauti na yale ambao wanakuwa wanaiona zaidi kwenye filamu.
Okay, unajua nimecheka kwa sababu ya kile ambacho watu wanavyoona kwenye TV. Mimi maisha halisi zaidi sana ninayoyaishi ni tofauti na kazi, kwa sababu ukiwa kazini unatakiwa kuwa na maisha mengine kufuatana na kazi ambazo tunazifanya, tofauti kwanza na kazi nyingine. Mimi ni mwigizaji na mwigizaji ni mtu ambaye anayetakiwa zaidi sana akave sehemu zote zile ambazo zinazohitajika mwigizaji akave, awe kilema, awe kipofu, awe anafoka kama nani, awe mpole kama nani, basi huo ni wajibu zaidi sana kwanza wa mwigizaji, atakiwe kukataa sini. Yani sini yoyote ile ambayo itakayokuja kwenye mchezo wote ambao utakaokuwepo mezani, unahitajika elocho atumi ebino, Basi nitakava sehemu hiyo kwa sababu inanibidi nifanye hivyo, kwa sababu ndo jinsi mchezo unavyohitaji kufanya. Maana mwigizaji ukihitajika kucheza kipofu unatakiwa ufanye kweli, ukihitajika kufoka fanya kweli, ukihitajika kulia lia kweli. That's why ndo maana nafoka kwenye kazi.
Ya, labda turudie nyuma kidogo. Kufuatana na hali iliyopo sasa hivi, ilikuwa inasemekana masuala ya tunzo tuseme ya. Mwisho wa siku nilipokuja kuangalia labda tukachunguza tukakuta wewe ndo mwigizaji ambaye kila mmoja alikuwa anasemekana kwamba atakayeongoza labda kwa mashindano ya tunzo, lakini kilichokuwepo tukakuja kuta wewe ulikuwa down sana bro, unaona, kwa sababu kila mtu alikuwa anasema hii tunzo ni ya Elocho, hii tunzo ni ya Elocho. Imekuwaje hapo bro? Labda mashabiki hawakukushabikia ama labda ulipuuzia hicho kitu?
Mimi mwenyewe kwanza mambo ya tunzo sijawekea vile zaidi sana kichwani, kwa sababu tuzo zenyewe zimenikuta nipo kazini.
Ya, pengine hata kwa kuposti kwenye mambo yangu mimi sijayafanya kwa sababu nimekuja kukuta maana nilikuwa out, nilivyorudi nikakutana na mambo ya tunzo. Sema kazi ndo vitu ambavyo vilivyonifanya zaidi sana nisifanye mambo ya tunzo, lakini asante kwa wale ambao waliopiga, walionichagua pia, kwa sababu kura moja ambayo ipo halali inazidi ya mamilioni ya kura. Yeah.
Ya, labda tukisema kati ya Stafa mwigizaji labda na Michael Manga, wewe unamkubali nani?
Kati ya Stafa mwigizaji na Michael Manga. Mimi namkubali yule anayefanya kwanza fresh zaidi. Naweza nikasema mimi namkubali Stafa mwigizaji. Kisha nakuja kumkubali Michael Manga.
Labda unaweza kutuchangia kidogo tu tofauti wao kidogo tu, labda watazamaji waelewe.
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa tofauti zaidi sana na kipaji. Unajua mwenye kipaji waga anaonekana na mwenye kuwa naomo zaidi sana pia ni rahisi kuonekana. Na wote wanaweza wakafanya vizuri, japokuwa mnaweza mkaingia ndani ya mpira mkacheza vile ambavyo iwezekanavyo ili mpate goli, lakini kukawa japokuwa unacheza vizuri, japokuwa una kipaji, kipaji cha huyu na cha huyu kinakuwa ni tofauti. Yaani kutachi kwa huyu na kutachi kwa huyu mwingine ni vitu vile ambavyo vipo tofauti. Ya lazima utagundua kabisa kwa nini huyu anaitwa Cristiano Ronaldo na mwingine anaitwa mtu wa nyuma. Ha, sio Messi. Huyu anaitwa Cristiano Ronaldo, kwa nini huyu mwingine anaitwa mtu wa nyuma? Lakini wote wanashiriki kwenye mchezo mmoja na utakuta kweli amefunga goli. Na mimi utakuwa unanielewa.
Okay, ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani tunaendelea kupiga story hapa na Elocho Daniel ya labda watu ndugu watazamaji wangependa kufahamu labda kama una account labda channel yako mwenyewe wanaweza wakakufollow labda.
Ya ndio asema ijawa public vile, lakini nina account ambayo muda ukifikia zaidi sana lazima ifanye kazi. Ila kama utaendelea zaidi sana kunifollow hata kwa sasa, maana kuna baadhi ya clip, kuna baadhi ya matangazo ambayo nikifanya na napeleka kwenye channel yangu inaitwa Elocho Daniel. Elocho Daniel. Hapo utakuwa umenipata 100% ndugu yangu. Kondo hiyo.
Vile vile nadhani unafanya kazi chini ya lebo ya Kuza Timu labda bro. Hivi naona labda kolabo zako zinakuwa adimu sana hapa. Sijui mkataba unakuwa unakubana ama inakuaje bro?
Kolabu kuwa adimu sijakuelewa mbona.
Yaani watu kukushirikisha kwenye filamu tofauti tofauti. Tunazoea kukuona kwenye Global Media. Labda sasa tunashindwa kuelewa mkataba inakubana ama aje bro?
Unajua tukiwa kwenye Kuza Timu kila mtu kwanza ana mkataba wake na kila mtu ana vipengele vyake. Kwa usije ukaona kuna tofauti kati ya mkataba wa huyu na mkataba wa huyu, au kuna vipengele vya huyu ama na vya huyu mwingine, okay? Na pengine kuna mtu anaweza akajijengea zaidi sana sheria zake. Kwa siwezi nikaenda kushiriki kitu ambacho nikikiona hakipo vizuri kivile. Kwa ni sawasawa zaidi sana na kupoteza kile ama talent nyingine ambayo unatakiwa zaidi sana uingie kwenye mazoezi, umkuze yule ambaye unayefanya naye kazi. Kwa ndio hivyo.
Ya hivi labda ambaye anaweza katamani kufanya na wewe kazi labda unaweza ukafanyia labda kwa shingapi, labda mtu ambaye anataka kufanya na wewe labda kazi
Anifati inbox.
akufuate inbox.
Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki labda unawaandalia kitu gani?
Mimi nawapenda sana tena sana, na niseme shukrani kwa yeyote yule ambaye anayefuatilia Global Media, pia na kazi zetu za hapa nyumbani. Usisahau ni MPTV online. Na pia kitu kingine ambacho ningeomba, visokolo kwinyo atakufa na mvinyo, akiendekeza mtonyo atakufa na minyoo. Ewe wewe unayemsapoti mtu afu channel ikifikia sehemu ya kulipa unakimbia, hakika nakwambia na kulaani, kwa sababu hiyo sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Kwa ukiona tabia kama hizo unatakiwa urekebishe ili tulete makelelesho ombele. Elocho's moves maike chumisa ulatende chieto ebembe bilongo byose.